Has paid to impeach Rigathi Gachagua?
No.
Yes, they were.
Okay.
And you heard Junet Mohamed confirm.
No, you're a senator. Were you paid?
Well, I was approached and I was given a condition.
Karibu kwenye mwendelezo wetu wa siasa. Hapa ni kituo chako cha People News Kenya kinachotoa habari zinazoaminika. Karibu. Nataka twende polepole mtazamaji. Rigathi Gachagua was impeached. Tuliweza kuona ya kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliweza kuimpeachiwa bunge la kitaifa na bunge la seneti. Juzi tumeona Rigathi Gachagua akiwa kotini kuhusu hiyo kesi yake, lakini koti iliweza kutoa amri ambazo hazikuendanisha na vile watu walikuwa na tarajio ama na matarajio pia ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Seneta Dan Manzo ambaye ni seneta wa Makueni County amesimama na chama cha Wiper Democratic Movement ameweza kukiri leo asubuhi akasema hivi. Tafadhali msikizaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa video hii, weza kusubscribe, weza kulike, pia share and follow this video. Asante. Dan Manzo amesema kila mtu aliweza kupokea bribe yake ya kumimpeach Gachagua. Inamaanisha nini kama kila mtu aliweza kupokea bribe yake? It means that Gachagua was not guilty. Gachagua aliweza kubandikiwa jina mkabila ili waweze kumfukuza katika kiti chake cha DP ama Deputy President. Dan Manzo ameweza kueleza ya kwamba katika seneti kila mtu alikuwa anapata 10 million each with a condition. Imagine in Kenya we have 47 counties. Tukiwa na 47 counties, kila senator alikuwa anapata asilimia 10 million. So hizo ni 47 million Kenyan shillings zenye zimeenda tu hivyo through bribery ama corruption. Alafu tuko na nominated senators, 20 senators. So unachukua hao 47, you add 20. Ukiadd 20 wanakuja 67. So 67 times 10 million inakuja 67 million. Hiyo ndiyo maseneta waliweza kupewa ili waweze kumimpeach Rigathi Gachagua aweze kutoka kwa kiti chake cha deputy president. Kabla tuendelee, hebu tumsikie Dan Manzo.
Has paid to impeach Rigathi Gachagua?
No.
Yes, they were.
Okay.
And you heard Junet Mohamed confirm.
No, you're a senator. Were you paid?
Well, I was approached and I was given a condition.
Okay.
I was told, you take this money, you must vote yes. If you take it and run away, you will not get to your house. If you take it and take no, say, vote no, you will not get to your house.
Okay.
And therefore, I said I was going to vote no.
How much was this?
It was 10 million Kenyan shillings.
Who was giving you this money?
There were agents.
Who offered you this money?
Agents.
Which agent?
People from the government.
Who?
Agents.
Name someone.
No, no, no. If they were threatening me with death that time, why will I name them? I can't.
Are they your colleagues?
No, no, no. They are not in the house. But there are people in politics. There are people who've been around politics for a long time.
So you were offered
They are Kenya Kwanza operatives, people close to the president.
Okay. Was this reported anywhere? Because that straight up bribe.
Widely reported. I mean, it was widely reported.
No, no, no. It'd be the authorities that matter. Like, did you lodge any complaints? Because that was two things. One, there was an attempted bribe and a threat to your life. You didn't think this was important?
Well, in politics, your life is permanently threatened.
But this was a direct threat. You don't think it was important to even lodge a complaint?
Yeah. So it was conditional that if you take this money and vote no, you will not get to your house. If you take this money and disappear, because it was for a vote. It was to vote to impeach Gachagua.
It was not negotiable.
Okay.
It was very serious.
Okay.
And when you were receiving this money, you were receiving them with a condition. Ukichukua hii pesa, make sure umevote yes. Na kama utachukua hii pesa, usiweze kuepa mkutano wa impeachment. Lazima ukuwe kwa mkutano na uvote yes. Contrary na kuvote yes, utaweza kuingia kwa nyumba yako. Contrary na kuepa mkutano uende zako, hautaweza kuingia kwa nyumba yako. Hizo ndizo vitisho ambavyo waliweza kupewa na baadhi waliokuwa wanapeana zile pesa ambao ni wakaaji wa ndani wa William Samoei Ruto, lakini si watu ama si maseneta wa kutoka chumba cha Senate walikuwa wanapeana zile pesa. Junet Mohamed juzi tumeweza kumsikia akisema after Bungoma rally ya Edwin Sifuna alisema wakati wa impeachment ya Rigathi Gachagua kuna kitu iliweza kutembea mbunge, na hiyo kitu ilikuwa mingi. Hiyo sasa ni mbunge la kitaifa, mahali kuna ma member of parliament. So alisema kuna kitu iliweza kutembea hapo mbunge ambacho kila member of parliament mwenye alikubaliana na kumimpeach Rigathi Gachagua aliweza kupata kipato kikubwa na kikubwa zaidi, ambacho alikuwa anaambia Sifuna, kile kipato uliweza pia wewe kupata, ungejenga nyumba ya kifahari na bado unabakisha pesa. So pia wao inamaanisha waliweza kupewa kitu mzuri, almost 5 million, that is my approximate, lakini si pesa kidogo. So Junet Mohamed pia aliweza kusema waliweza kulipwa ili waweze kumimpeach Rigathi Gachagua. Niulize hivi, Rigathi Gachagua so hakuna makosa anapatikana nayo, na bado bunge la court ama Milimani Court ama High Court bado inasikia hizi maneno ama hizi cheche za maneno zinatolewa na MPs na Senate wenye walikuwa wanapokea hizi pesa, na wanasema ukweli walipokea hizi pesa, na bado kesi ya Rigathi Gachagua wakati waimalize. What is going on in Kenya? Kuna corruption mpaka state. State is number one in corruption. Unafikiri pesa ilikuwa imetoka wapi? Kwa hiyo unafikiria kuna mbunge alijitolea ili aweze kutoa pesa aweze kumimpeach Rigathi Gachagua? Hakuna. Hii pesa iliweza kutoka kwa mheshimiwa rais ama rais wetu William Samoei Ruto. Hapo ndio pesa iliweza kutoka. So approximate almost 100 million iliweza kutumika kumimpeach Gachagua. Tukiimpeach Gachagua, hospitali hazina madawa. Hizo vifaa za kuweka damu zisiweze kuexpire ili ziweze kusaidia wauguzi ama wanaohitaji damu hazipo mahospitalini. Hebu kwanza tumsikie Junet Mohamed akitoa taarifa zake.
Wakati tulikuwa tunafukuza Gachagua kazi, kuna kitu ilitembea hapo huko bunge. Wacha niseme ukweli, kuna kitu ilitembea nini? Na accounting officer alikuwa mtu naitwa Aaron Cheruiyot, ndio alikuwa accounting officer. Wengine nimeona wanarukaruka hapa, walikamata hizo vitu na hawakujenga boma. Tafadhali, kila saa impeachment haikuji. Kama umepata kitu kwa impeachment ya Gachagua, tafadhali jenga boma mzuri. Ile boma nimeona na pesa ya Gachagua haitoshani. Kuna hesabu imepotea. Mambo ya kuharibu pesa yako na watu yellow yellow huko Nairobi. Unapeana pesa kwa wa yellow yellow huko Nairobi. Lete pesa hapa chini bwana. Tumeelewana? Wale wanajua ile kitu mimi naongea wanajua. Sijaona marupurupu na malipo ya hiyo impeachment, sijaona kama imefika Bungoma.
Msikizaji, weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video. Nikukumbushe tena, tafadhali weza kunilike hii video, guza tu hiyo like, click tu like, hiyo kidole inakaa like, and then click subscribe, then follow and share.
Sio hawa wawili tu wameweza kukiri ya kwamba waliweza kulipwa waweze kumimpeach Gachagua. Pia kuna huyu jamaa anaitwa Jalango. Jalango ni MP constituency ya Nairobi moja, sikumbuki jina yake kwa sasa. Na ndiye anasimamishwa na William Samoei Ruto aweze kumpinga Edwin Sifuna katika kaunti ya Nairobi kuwawania kiti cha useneta. So Jalango pia yeye anasema ya kwamba hapo bunge la kitaifa kila mtu aliweza kukula unono na aliweza kukula vizuri akiwa redio moja hapa nchini Kenya. Jalango pia yeye amesema Rigathi Gachagua was impeached through bribery. Hebu tumsikie Jalango, then tufanye conclusion yetu na tutoe maoni yetu.
So mlikula kula ile wakati wa Munyoro kumbandua mamlakani, ilikuwa mnakula kama ngapi ngapi hivi?
Watu walikula, watu walikula.
Mm.
We wacha nikwambie, watu walifurahia.
Vizuri sana, kiasi ya kujenga nyumba.
Watu walifurahia, watu walifurahia. Ilikuwa ina depend unamwongelesha nani wapi saa ngapi. Kuna watu walikula huku na wakakula huku.
Ah, ukweo.
Kuna watu walisema siendi kupiga, naenda kupiga, akakula huku akakula.
Yes. Yes.
Ili ujanja na ukora pia ulikuwa pale. Lakini wewe jua, bila kutaja ilikuwa ni ngapi.
Yeah.
Kuna watu walikula mingi, wachache, nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Minority leader mwenyewe tayari ashasema kuwa pesa ilikuwepo.
Yes.
Watu walikula.
Kwa sasa mimi naweza kusema hivi, msikizaji wangu, hii nchi yetu ya Kenya mahali imefika, ukiwa deputy president uko kwenye hatari, sababu vile William Ruto ameweza kucheza karate zake hii term moja ama hii term ya kwanza, inaonekana ya kwamba deputy president ana mamlaka kamwe, bali yeye anaweza tolewa anytime with no condition. Ukiangalia hapa Rigathi Gachagua aliweza kuimpeachiwa, but aliweza kubandikiwa jina mkabila. Yeye si kiongozi wa kitaifa, yeye ni mtu wa kutetea watu wa region moja, of which was elected with the courtesy of Mlima. Rigathi Gachagua was not elected with the courtesy of the whole country. Mlima ndio walimuweka pale na ndio walimfanya pia William Samoei Ruto aweze kuwa elected. Mbona hakuwa anachukua mwingine kama alikuwa na imani akichukua the other person from different na mlima ataweza kupita kura? That huo unaona saa hii Gachagua anamwambia jilete mlimani. So msikizaji, mimi niko na swali. Naibu rais huyu alikuwepo Rigathi Gachagua na koti zetu za hapa Kenya, unaweza advise koti zetu za Kenya aje kuhusu hii impeachment ya Rigathi Gachagua? Kwa sababu haionekani ilikuwa na msimamo, bali ilikuwa ya chuki na interest za watu fulani. Koti zetu ziweze kumaliza kesi ya Rigathi Gachagua ama bado zingoje the final say from the above? Unajua sasa tumeanza kuona koti zetu zinamtarajia William Samoei Ruto kuwapa mwelekeo. Swali lingine ni je, kama hivi ndivyo koti zetu zinafanya na ilhali ziko na uwezo wa kufanya uchunguzi na zijue ukweli, je, uchaguzi wa 2027 utatolewa wa haki? Utakuwa free and fair election ama utaweza kuibiwa with the above, na iwezekane ikuwe ya kwamba koti zetu haziwezi toa amri kamili sababu ya kubebwa na ofisi ya rais. Mtazamaji, ni asante kwa kuwa pamoja na mimi. Nikukumbushe tena kuweza kulike, kuweza kusubscribe na pia comment, share and follow. Hapa ni People News Kenya.